Lakini kwamba kwa nini nyie mfanye majaribio kwenye kitu kama hicho? Kweli mnaenda kufanya majaribio kwenye kushindana kunywa pombe kweli?
Na wenyewe Zuhura wenyewe wanakuambia kwamba hao vijana ndo kawaida yao.
Eh. Kwa hiyo ndio hivyo hivyo, yani kuweka mashindano.
Ndo kama maisha yao.
Watu wanaweka mashindano kwenye mipira ya miguu huko, mnaenda kushindana. Mbona michezo ipo mingi? Mnaenda kushindana michezo, basi bora hata wangeshindana michezo ya kula, watu wanawekaga ubwabwa maharage pale sahani, tuone nani atakuwa wa kwanza kumaliza.
Ndo kawaida yao. Ndio.
Au wangebeba yai kwenye kijiko vile wakawa wanatembea.
Ndio.
Mnaenda kushindana kunywa pombe kweli?
Sasa msikilize shuhuda mwingine mwenyewe akiwa anatoa maoni, maana aling'ang'ania kutoa maoni, nataka nitoe maoni, nataka nitoe maoni.
Si alikuwepo kwenye shughuli naye?
Msikilize.
Yeye alikuwa amekaa hapa. Baada ya kukaa hapa, akawa anavuta sigara yake, akanyanyuka hapa, ndo kaenda kukaa pale. Baada ya kukaa pale, ndo kalala pale. Baada ya kulala pale, sasa braza Muba pale akaja pale, ndo akawa anaanza kumwamsha hapo, anasema kanywa pombe, kazidisha pombe. Ndo akamchukua, ndo akaondoka naye huko. Sasa yaliyofuata huko wala sijui, ndo nikasikia taarifa ya nini ya msiba.
Nani alikuja hapo kumuona?
Watu wengi tu na wakina braza Muba, wengine siwajui.
Wewe wenyewe ndo akawa anasema kwamba yeye ndo alikuwa kanywa pombe. Taarifa za msiba zilitoka muda gani baada ya kuondoshwa hapa?
Saa 4 usiku ile.
Okay. Na wewe mkazi wa hapa hapa Dodoma au nje ya Dodoma?
Kazi wa hapa hapa.
Kwa hiyo unaweza ukasemaje katika hilo?
Washauri watu wasizidishe pombe.
Na miaka 25 kwa sababu tu ya kutaka kugomba, kwa sababu ya kutaka kushindana kwenye kunywa pombe na vitu kama hivyo, unakuja kupoteza uhai wako.
Mm. Mhm.
Wazazi saizi umewacha wazazi wana huzuni, mambo ni mengi.
Mm. Ndio. Sasa bwana, kuna jirani ambaye kijana huyo baada ya kuzidiwa akalazwa kwenye kibaraza hivi ambapo kuna frame. Sasa jirani mwenye frame zake akawa katika kurudi akakuta watu wamejaa, kuna nini? Kusogea pale ndo akakuta huyo kijana akalazwa pale.
Tume.
Sasa msikize jirani ambaye yeye sasa kijana alilazwa kwenye frame zake ambazo hazitumiki.
Mimi ndo mtu ambaye nilitoa taarifa kwa mwenyekiti. Nilikuwa na shughuli zangu huko mbele kama unavyojua, mimi na biashara zangu kwa usiku. Wakati narudi, ghafla nikaona watu wamejaa kwenye maduka yangu mawili ambayo hayajafunguliwa, alafu mmoja amelazwa kibarazani. Of course ilinishtusha, kwa sababu nilikuwa na mizigo yangu, nikaona niingize ndani kwanza mara moja, alafu nitoke nijue kulikoni kwenye eneo langu kuna shida gani hapa, maana ni usiku pia, ulikuwa usiku kama saa 4 kasoro saa 3:30 hivi. Basi kwenda eneo la tukio nikamkuta kijana amelazwa pale, kuuliza waliomzunguka akasema, bwana huyu kalewa sana huyu, kalewa afu kadondoka. Nikamwambia ndio kaida yake au imetokea? Akasema huwa nasikia na kaida ya kudondoka. Nikamwambia sawa, lakini mmechukua hatua gani? Akaniambia hapa ndo tunahangaika kujua tunafanyaje. Nikamwambia huyu anatakiwa apelekwe hospitali, hiyo ndio hatua kwanza msingi ambayo anatakiwa afanyiwe. Usafiri ikawa issue, kwa sababu kama unavyojua.